Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima. Karibu sana Ramadhan.
Alhamdulillah wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu Waislamu, bado tunasoma katika kitabu Bulugh al-Maram, kitabu Siyam. Tumesoma hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sisi tunaanza hadithi ya tano. Wa ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna arabiyan jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala inni ra'aytu al-hilala faqala tashhadu an la ilaha illa Allah qala na'am qala tashhadu anna Muhammadan rasulullah qala na'am qala fa'adhin fi an-nas ya Bilal an yasumu ghada. Rawahu al-khamsatu wa Ibn Hajar wa sahih Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa rajjaha an-Nasa'i irsalahu. Ibn Hajar Asqalani anasema katika kitabu yake Bulugh al-Maram, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasema anna a'rabiyan, amekuja mtu wa shamba, mtu badui. Watu wengi wanachanganya baina al-Arab na Arabi. Watu wengi Arabi ina hamza, manake watu wanakaa porini kule, na Allah anasema hawa wakaa Waarabu wanakaa jangwani, wengine wana roho ngumu, yani wana tabia ngumu, wameathirika na ile sehemu yanakaa sehemu jangwa, jua kali, alafu wanachunga wao ngamia. Ngamia ni katika nyama ambayo inavumilia. Mpaka mtu anasema katika hadithi, ngamia ameumba katika shetani, si shetani jini, nakusudia ukorofi. Unaweza kuwa mwezi mbili tatu bila maji hafi huyo. Na subhanallah, wanasema Mungu anasema afala yanzuru al-ibli kayfa khuliqat, haoni hao Allah kama jinsi ameumba Allah ngamia, haoni kama Mungu upo. Ngamia nakwambia wakati anatembea mwezi mbili tatu katika jangwa hii, jua kali, jangwa iko upepo, alafu inakuja mchanga. Allah amjalie katika macho yake, anafunika kama miwani, anafunika na anaona anatembea. Naangalia mguu yake, sio mguu kama ng'ombe na mbuzi, hazami, yuko kama dawara hivi, haizami. Katika nyama ambaye Allah Subhanahu anasema Waarabu hawaoni Allah Mola haki ambaye jinsi ameumba ngamia hii. Ngamia inavumilia sana. Sasa ndugu Waislamu, inaitwa Arabi. Allah katika Qur'ani, al-Arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Waarabu watu wa badui wana kafiri, hawapendi Uislamu, hawapendi haki. Lakini aya hii katika Tauba, aya hii Mungu anasema Waarabu wako wameamini Mungu katika Tauba na siku ya Kiyama, wote hayuko sawa watu. Sasa amekuja mtu badui kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasema inni raaitu alhilala, ya Mtume Allah, mimi nimeona mwezi. Maana yeye ameona, sema nakaa kule porini, kaja Mtume akamwambia, je, utamshuhudia Mungu mmoja? Mungu ambaye wewe unamwamini Mungu mmoja, unashuhudia ashhadu an la ilaha illallah, Mungu mmoja, hakuna Mungu mwingine inastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Akasema naam. Atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia Mtume Muhammad mtume wa Allah, mtume wa mwisho? Akasema ndio. Mtume akamwambia, ay Bilali, mtangazie watu kesho ni afunge, kesho ni saumu. Ibn Hajar anasema rawahu al-khamsa, khamsa tumetaja hapa mwanzo, na Ibn Khuzaimah amesahihisha hadithi hii wa Ibn Hibban. Lakini Ibn Hajar anasema al-Imam an-Nasa'i yeye anaona hadithi hii ni mursal, na hao wote tumetaja fi tadhif wa tashihi. Al-Imam an-Nasa'i inafuata Bukhari na Muslim, ni qawi. Ulama hawa wamesahihisha hadithi, anasema hii kauli ya Mtume. Wengine Imam an-Nasa'i yeye anaona kauli na nguvu hadithi hii mursal. Mursal maana yake nini? Mursal maana yake tabi'iyun ambaye ameona sahaba kasema nimesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itoa mfano mwingine, mtoto wako wewe anasema nimesikia kwa babu yangu mzaa baba, wakati baba Baba yako wakati amefariki yeye hajazaliwa huyo. Sasa nimesikia kwa babu yangu mimi, wakati babu yake hajaona. Inaitwa kiilmu hadithi mursal, maana tabi'i huyu mtu ameona sahaba anasema nimesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni Nasai anasema mursal, na mursal katika miongoni wa hadithi ya dhaifu, lakini hadithi hii ni mursal, ina dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Kwa nini? Inamsapoti hadithi Abdullah bin Umar ambayo hapa nimetaja ambayo sahihi. Hadithi ni mursal dhaif, lakini maanahu sahih, na huenda watu wanamtumia hadithi hii kama ushahidi, haina shida. Miongoni wa Islam, hadithi hii imeweka wazi na hadithi Abdullah bin Umar, mtu yote ameona mwezi mtakiwa yeye aende mtu muhusika amwambie huyu jamaa atangaze. Hapa kuja swali moja, mimi nimeona mwezi wa Ramadhan, nimeenda muhusika, nimwambia bana, mimi nimeona mwezi wa Ramadhan, kanikatalia mimi, hajaniamini, kaangalia mimi kama sio mtu unasema kweli, nifanyeje? Abu Abdul Qadir, wewe una Sheikh Sudi, umeenda kwa kadhi au muhusika kutangaza, bali sisi tumeona mwezi, kuangalia nyinyi, hajaridhika na nyinyi. Maanake sio unatangaza kila mtu, lazima mtu mridhika naye. Kama mahakama kule katika kisas, kila kitu katika sheria ya Islamu lazima mtu awe thika, washidu hata talaka, washidu dawa ya adli minkum, unaache mke wako mshuhudie watu ambaye waadilifu, sio watu wahuni. Na shahada vile vile ya somo. Sasa umeenda wewe Sheikh Shabani, Sheikh Wenge na Sheikh Sudi, umeenda katika muhusika kutangaza, hajatangaza, hajaamini, hajatangaza. Watu wafungi, wanamsikiliza yeye. Lakini nyinyi kwenu, je, utafunga au ufungi? Ina kauli tatu katika ulama kwa haraka haraka. Ya kwanza anasema unafunga siri, hata mke wako usiambie, maanake muhusika hajatangaza. Lakini kufungua, unafungua na watu. Yaani mtu anasema kufungua na yake sala Idi, sala Idi peke yako, huwezi kwenda uwanjani kusali peke yako, unaonekana kama mwandazimu wewe, una akili. Lakini unafunga siri, hata mke wako usimwambie, manake bado muhusika hajatangaza. Kauli hii. Kauli ya pili anasema unafunga siri, unafungua siri, sawa. Na wanasema unafunga siri, kufungua siri unatemea, faman shahida minkum shahra falyasum. Mungu anasema yeyote ameona mmoja wenu mwezi afunge. Na wewe umeona, kama hata muhusika au mufti au kadhi au muhusika yeyote hajakuamini wewe, amekukataza basi, lakini wewe umeshaona. Kauli ya tatu, kwa kauli Ibn Baz na Ibn Taymiyyah na wengine wa ulama wanasema hufungi. Umeona mwezi wa madama kwa macho yako, umekuja kwa muhusika kutangaza, mufti au kadhi, vizuri, sawa. Yani muhusika kutangaza hajakubali yako, amekataa, sasa mimi sikubali wewe. Mbele vizuri hapa unasema hufunge somo Ramadhani. Mimi nimeona kwa macho yangu wawili tuko, hata Alshabihi ipo watatu tumeona. Hao wanakuambia kauli ya tatu hufungi. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu yawma yasumu an-nasu wal-fitru yawma yafturu an-nasu wal-adha yawma yudhhi an-nasu. Funga Ramadhani siku ya funga ya watu kufunga watu, sio nyinyi wawili. Na kufuturu ni siku ya watu kufuturu ya fitri, na adha kuchinja siku watu kuchinja. Sasa nyinyi sio watu. Yeye kama amekataa, nyinyi umeona hajaamini maneno yenu, yeye na Mola wake, wewe unasubiri mpaka yeye atangaze. Ina kauli tatu ya ulama. Sasa swali hapa namalizia, kwa nini ulama hawa wanasema huwezi kufunga mpaka mtangaze musika? Maana yake jamani, ni ibada hii, sio kila mtu anatangaza vurugu, kila mmoja kundi yao yeye wanafunga leo, wanaenda uwanjani kule watu 20 wanasali Idi. Hii sio sahihi. Unaelewa vizuri, hii ibada ya inatakiwa watu akusanyike. Ni aibu katika watu nchi moja wanakhtilafiana. Kwanza ni aibu kwanza, mpaka mimi naenda Arabuni kule mpaka wallahi nasikia aibu kuongea mbele ya ulama.
Lakini sisi masala tumeingiza katika kuvutana mambo binafsi, sio hii ibada. Mmoja wenu nyinyi anaweza kusali maghrib wala isha msikiti peke yake bila adhana? Kwa nini adhana tunasubiri mpaka adhini huyu hatufuturu? Kwa nini tusali dhuhur mpaka adhiniwe tuende msikiti mpaka aqimu? Waislamu dini wa nidhamu, zangu ni Waislamu, lakini sio vurugu. Ni masala hii mandama moja sio moja au dunia wote, hii khilafu baina ulama tatoa darsa khasi natoa aqwali ulama, lakini hapo nakusudia jumla asitokee khilafu baina umati ya watu. Ni aibu katika nyumba moja baba hajafunga watoto wamefunga, hii ni aibu. Takiwe mshindikana umoja wa nchi moja, angalau hata nyumba msikize babako, hata kama warai yako unaona mandamo ni moto moja unaona hivi, lakini madamu baba yuko nyumbani, yeye kiongozi wa nyumba, lazima msikilize na wazazi wako, usiende kinyume yake. Lakini masala mandamo ni moja au sio moja, ni masala khilafu, lakini taleta kwa wakati wake insha Allah. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarraqa tafarraqa al-ma'ida al-ma'suma. Allahumma ihfaz hadhihi al-bilad Tanzania wa rais Tanzania Samia Suluhu Hassan, احفظها بحفظك يا حفيظ. اللهم بلغنا رمضان وعنا فيه على الصيام والقيام يا رب العالمين، واغفر لوالدينا والوالد والدين وارحم كما ربونا صغارا، اشف مرضانا ورد غائبنا وعاف مبتلانا واهد ضالنا يا رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.
Hey, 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 hey.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima,